Ni matumaini yangu jambo na karibu mpendwa mtazamaji wa Tumaini Television. Kipindi hewani ni kipindi maalum na tukiangazia masuala mbalimbali yanayohusu imani yetu, lakini kubwa zaidi kwa siku ya leo ni mwendelezo wa mazungumzo ambayo nimewahi kuyafanya hapa na viongozi kutoka kituo cha vijana Don Bosco Upanga, tukiangazia kwa habari ya maandalizi ya hija ya vijana ambayo itafanyika huko Kibeho, Rwanda, na tukiwa katika mwaka wa jubilei tukihimizwa kwa habari ya kufanya hija na unapopata fursa unahimizwa kufanya hivyo. Nami leo nikasema nitembelee hapa tuweze kuzungumza mengi, hasa kwa sehemu ya pili ya maandalizi yao, wamefikia wapi, nini kinaendelea. Kwa hiyo nitakuwepo naye Padri Valerian Kway, huyu msalesiani wa Don Bosco, lakini pia nitakuwa naye Orest Kaguo, yeye ni sehemu pia ya kamati ya maandalizi kutoka hapa kituo cha vijana Don Bosco Upanga. Mimi ni Star Celestines ambaye ninakualika kwa wakati huu nikusii tuambatane pamoja mpaka tamati ya kipindi hiki. Dakika zetu 30 ziko chini ya viongozi hao kutoka kituo cha vijana Don Bosco Upanga. Kama ambavyo nimekwisha kukueleza kwamba niko Don Bosco Upanga na niko hapa kuzungumza na viongozi kutoka kituo hiki cha vijana Don Bosco Upanga ambao wanahusika kuratibu safari ya hija ya vijana itakayofanyika huko Kibeho, Rwanda, tarehe ya kwanza mwezi wa 9 mwaka 2025 hadi tarehe ya 10 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Yako mengi ambayo utapata nafasi ya kuyasikia na inawezekana pengine mpaka hii leo hujapata fursa ya kuhudhuria walau hija hata moja. Juzi kati hapa mwezi wa 7 kuja wa 8 vijana walikutana na Baba Mtakatifu huko Vatican, na hii ni ya pili. Kwa kama pengine wewe kijana ulikosa hiyo ya kwanza, basi unayo fursa ya pili ya kushiriki hija nyingine ambayo inawahusu ama kuwalenga vijana wa Katoliki kote nchini Tanzania. Hija hii ya vijana inayoratibiwa na Don Bosco Upanga ni hija namna gani na inawalenga kina nani zaidi, licha kama mimi tayari nimedokeza hapo?
Na kama ulivyogusia, basi tunapozungumzia hija, kwa kawaida tunajua hija tumeizoea katika mazingira ya Uislamu zaidi, lakini pia kwa sisi Wakristo wa Katoliki hija inachukua nafasi nzuri sana katika maisha yetu ya kiimani, na ni jambo ambalo analifanya Mkristo katika kuikuza imani yake, kwenda kutembelea sehemu takatifu, kutembelea maeneo matakatifu ili kuendelea kutafuta labda uponyaji, kutafuta kupona kiimani, kutafuta kumjua Mungu zaidi. Na ndio maana basi unakuta wengi tunafanya hija. Na hija hii kama ulivyoniuliza, hija hii inawalenga vijana. Inalenga vijana, lakini sio vijana tu, hata walezi wa vijana. Na kuacha walezi wa vijana, hata wazazi wao, kwa sababu hija haimchagui tu mtu wa aina fulani, kwa sababu sisi wote tunapaswa kukua kiimani. Kwa hiyo linawalenga sana vijana zaidi, wale walioko katika shule za sekondari, lakini pia walioko katika kazi kama viwawa, lakini pia hata wale ambao tayari kwa namna moja ama nyingine wana ujana ndani yao, kwa sababu wanatamani kuendelea kumfahamu Mwenyezi Mungu zaidi.
Pengine katika hilo utaratibu ukoje wa namna ambavyo huyu kijana ama mzazi ama mlezi anaweza kushiriki?
Kwa vijana kujiunga inawezekana tena kwa urahisi zaidi, kwa sababu wakiwasiliana na sisi katika vituo vyetu vya Don Bosco, lakini pia wakiwasiliana katika namba zetu za simu ambazo tayari katika kipindi cha kwanza nafikiri mliziweka bayana. Lakini pia kuna baadhi ya wazazi ambao tayari kwenye vipeperushi vyetu wao wenyewe wanatutafuta na wanawatafutia vijana wao, lakini pia wao wenyewe pia wanapenda kwenda kwenye hija.
Kwa nini tulichagua kundi moja la vijana?
Kwa sababu kwanza kwa karama yetu sisi kama wana Don Bosco, ambayo tuna Don Bosco alituachia, kwa lugha ya Kiitaliano inaitwa Dammi hi anima cetera tolle. Kwa ufafanuzi ni kama kusema nipe roho mengineyo chukua. Kwa hiyo kwa sisi katika karama yetu Wasalesiano wa Don Bosco tunamlenga kijana katika mazingira yake. Na ndio maana tukasema tuna focus tu kwa vijana, tuwape kwanza kipaumbele wao ili kuweza kuwakuza kiimani, ili wajue kabisa safari sio za picnic tu, safari sio za kutembea tu, safari sio kitu ambacho labda unaenda tu kama tulivyozoea kwenda kula bata tu. Basi tunawatengenezea mazingira wasafiri ili wakakutane na Mungu, waweze kuijua imani yao zaidi, lakini pia waweze kupona. Vijana wengi sasa hivi wanatamani uponyaji, wana changamoto nyingi, wanatamani uponyaji.
Hata ukiwa na afya ya akili vile vile, ugonjwa wa afya ya akili kidogo, unapoenda kufanya hija, kwa sababu utakuwa na muda mwingi wa kutulia na kutafakari wewe mwenyewe, basi unaona ni jinsi gani basi vijana wengi tunawaokoa. Na mimi na ushuhuda, nimefanya hija nafikiri ni mara ya tatu toka nimekuja Don Bosco Upanga, hii itakuwa ya tatu, na kuna baadhi ya vijana wengi ambao nimesafiri nao kwenda hija na wamenirudia na wamenipa ushuhuda jinsi gani wameweza kupata faraja kubwa na uponyaji. Hata wale ambao walikuwa wana maombi yao, kwa mfano wengi wamezitamani ndoa. Sasa hivi mimi nimeazimisha ndoa, nimebariki ndoa za vijana karibia 7 ambao wameenda kwenye hija tofauti. Ya kwanza tulienda Rwanda, tukaja tukaenda na Mugongo, Subukia, na baada ya hapo kwa kweli nimekuwa nikialikwa kwenye ubwabwa kila wakati rafiki yangu. Kwa hiyo ninaona ndio maana tunawalenga vijana. Tunawalenga vijana ili tuwakwamue katika hili limbi la utandawazi na ulimwengu unaowaambia kwamba kijana unaweza ukaishi tu maisha ya ovyo au ya holela bila mpangilio fulani.
Ukizingatia mazingira ya vijana wa leo, kipi kipya ambacho kijana akija kushiriki atakutana nacho ambacho kitamletea upekee ndani yake?
Katika matukio mbalimbali vijana wanayoshiriki, utaona ni namna gani wanatafuta upekee, wanatafuta upekee. Katika hija yetu hii ni hija ambayo ina matukio mengi, matukio mengi ndani yake. Kwa mfano, nitoe mfano tu, siku ya kwanza, kitu cha kipekee watakachokutana nacho, watakuja kwa pamoja kwanza, watafahamiana wao kwa wao, watakuwa na wasaa wa kusifu na kuabudu kwa mfano kwa pamoja, ambao ni jambo ambalo vijana wengi wanatamani, na ndio maana tumesikia vijana wetu hata Wakatoliki utakuta wanaenda kwenye makongamano mbalimbali ambayo ni ya Kipentekoste au ya Kiinjili, kwa sababu wanatamani kuruka, Ukiimbwa hata ule wimbo mmoja wa halo mbinguni nataka gari, wanataka kusifu vitu kama hivyo. Lakini basi wanapokuja katika hija yetu hii, tunaanza siku kwanza na kusifu na kuabudu, tunakuwa na ibada ya kusifu. Baada ya hapo watakuwa na wasaa wa wao wenyewe kuonyesha baadhi ya vitu ambao wanavyo kama vijana. Na baada ya hapo basi safari yetu inakuwa inaanza usiku. Na katika safari hiyo kuna kusali, kuna kuimba na kuna vituo mbalimbali ambavyo tutakuwa tunasimama. Na kwenye vile vituo kutakuwa pia na shughuli zinazofanyika pale, kutakuwa na michezo kidogo ambayo inawafanya waendelee kukua kiimani katika kibibilia, lakini pia katika swala la nyimbo na sala.
Tutarudi kwako. Tunaye Orest Kaguo, mratibu wa hija hii. Pengine tukijielekeza kwenye hija ambayo mnakwenda kuifanya tarehe 1 mwezi wa 9, pengine utaratibu ukoje kuanza siku ya kwanza mpaka pengine kuhitimisha hiyo tarehe ya 10 mwezi wa 9?
Na kwa mwaka huu ndugu mtangazaji, tumepanga kufanya hija yetu kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 10 mwezi Septemba 2025, na kituo ambacho tumekitarget ni Kibeho, Rwanda, sehemu ambayo tunaamini kabisa kwamba Mama Bikira Maria alitokea pale, na upo ukweli na ipo miujiza ambayo inafanyika kwa sisi ambao tumeshakwenda na wale ambao bado hawajakwenda. Kwa hiyo kama nilivyokwisha sema siku ya kwanza kwamba safari itaanzia hapa Don Bosco kwa wale wote ambao tutakuwa tumeshajiandikisha na kukamilisha zile gharama za ushiriki ambazo ni 570,000 kwa kila mtu. Baada hapo tutakuwa tuna vituo kadhaa kabla ya kuvuka mpaka wa Tanzania na Rwanda kuelekea Kigali. Kwa hiyo tukitoka hapa Dar es Salaam tutapita Morogoro, baada ya Morogoro tutapita Dodoma, kwa baada ya Dodoma tutakuwa Singida, baada ya Singida tutakuwa Kahama, baada ya Kahama tutakuwa mpakani mwa Rusumo na Karagwe. Hicho ndio kitakuwa kituo cha mwisho kwa vituo ambavyo nimevitaja.
Ukisema vituo unamaanisha kwamba kwa wale ambao wako nje ya Dar es Salaam ama
Kwa watu ambao wapo Dar es Salaam tutakutana hapa Don Bosco. Kwa wale ambao wako sasa mikoa tofauti na Dar es Salaam, utaangalia wewe ni kituo gani kipo karibu. Kwa mfano kwa watu wa Morogoro, Mikumi na maeneo jirani na Morogoro tutakutana Morogoro. Kwa watu wa Dodoma labda Iringa, hapa Kondoa Kondoa, Babati tutakutana hapo Dodoma. Kwa watu wa Singida, Tabora, Nzega utaangalia mwenyewe kati ya Kahama na hapa Singida ni wapi karibu, utasogea hapo. Kwa hiyo baada ya hapo ndo tutaelekea Kahama. Kwa wale ambao Mwanza, Geita, watu wa Kigoma, watu wapi tukutane pale. Baada ya hapo watu wanaotoka Bukoba, Muleba, wapi tukutane njia panda ya Rusumo na Karagwe, tuelekee mpakani. Sasa safari yetu hapo ndio inakwisha kwa imeiva kuelekea Kigali.
Na ili nishiriki natakiwa kufanya nini?
Kwanza kabisa ni lazima uchangie hicho kiasi cha shilingi 570,000 ambacho tayari wapo ambao wameshakwisha kamilisha kiasi chote cha 570,000, lakini wapo ambao tayari wapo kwenye hatua za mwisho. Kuna watu wamebakiza 20,000, 10,000, Hizi siku za mwisho mwisho. Kwa hiyo nina imani kabisa kuna watu ambao wanatamani kushiriki hii hija na hajatoa hata shilingi. Kwa hiyo bado tuna nafasi chache zilizobaki. Ndugu mtazamaji unanitazama muda na wakati kama huu, kama umewiwa unatamani kushiriki nasi, basi jitahidi kwa hizi siku mbili na hizi nafasi ambazo zimebaki utoe hicho kiasi cha shilingi 570,000 kusudi uwe miongoni mwa mahujaji watakaofika Kibeho.
Ndio.
Tofauti na hicho kiasi, kutakuwa kuna nyaraka ambazo ni muhimu. Unajua tunatoka Tanzania tunaingia nchi za watu wengine, kwa hiyo lazima kutakuwa kuna utaratibu mpakani pale, kuna pasi ya kusafiria, kuna yellow fever na hivyo ndio vitu vya msingi. Na baada ya hapo tukishafika Kigali tutakuwa na activities nyingine ambazo tutafanya pale kama vijana tukiwa tumeambatana na mababa na wenyeji wetu wa kule.
Wewe umeshaenda wapi? Ulikwenda Vatican ama ulienda wapi? Basi kama hujaenda kokote, nafasi ni ya kwako kuweza kushiriki hija hii ili kusudi na wewe uwe sehemu ya wale ambao wameadhimisha jubilei ya kanisa ya mwaka wa jubilei ya matumaini. Unajua vijana wanapitia mambo mengi sana ambayo yanawaumiza, mengine yanawafurahisha, lakini ni katika mchakato wa kijana kukua. Hija hii inawezaje kuwa tiba ama mwarobaini wa yale ambayo wanasumbuka nayo?
Asante ndugu mtangazaji na mtazamaji wa Tumaini TV. Kwa uzoefu niliokuwa nao na vijana ambao nimesafiri nao katika hija, nimeona hii ni sehemu nzuri sana ya vijana kwenda kukutana na Mungu wao kwa namna ya pekee kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria. Na kama ulivyosema, basi mwaka huu hija yetu hii inabeba ujumbe wa shukrani kwa Mama Bikira Maria, mama yetu wa Kibeho, ikiwa pia ni lengo mojawapo la kutimiza kweli jubilei hii ya mwaka wa matumaini. Na vijana hawa wanapona kiroho kwa namna gani? Kwa sababu kwanza kabisa wanapata muda mwingi wa kuzungumza na Mungu. Tunapofika kule Kibeho, vijana wengi kwanza wanapata muda mwingi wa kukaa na Mwenyezi Mungu, wanapata muda mwingi wa kusali rozari, wanapata muda mwingi wa kusafiri safari ya mateso kwa njia ya msalaba kwa muda mwingi. Ninakumbuka ya mwisho nilienda na vijana, kuna ambao walikesha kanisa la kuabudia kuanzia jioni tunapofika mpaka asubuhi yake. Mtu anapata fursa ya kuzungumza na Mungu, mpaka mwingine unamwona hatoi sauti, lakini anatoa tu machozi. Kwa hiyo ile ni namna pekee ambayo kwa kweli naona wengi wanapona. Kwa hiyo na kama nilivyosema hapo awali, niliona baada ya hija ile kurudi, niliona jinsi gani watu wamebadilika. Niliona hata nyuso zao, kuna baadhi ninakumbuka ni mwaka juzi alivyokuwa anaondoka, uso wake ulikuwa kidogo anaonekana mtu mwenye hasira, chochote utakachomuuliza, jinsi anavyohusiana na wenzake, mambo ulikuwa unaona kabisa hapa kuna tatizo. Lakini baada ya tulipoanza hija, tukaendelea siku ya kwanza, ya pili, mpaka tunakuja kuondoka, nilishangaa amekuwa kijana wa tofauti, kijana ambaye anaonyesha upendo kwa wenzake, kijana ambaye anaonekana na amani ya roho. Na mpaka sasa hivi tunavyozungumza, kuna wakati ananitafuta mara nyingi na ananiambia, baba, asante kwa ile hija tuliyofanya. Kwa hiyo kiukweli ni kwamba wanapata hiyo nafasi ya kupata tiba ya kiroho, kwa sababu kufanya hija pia ni kutubu dhambi. Kuna wakati dhambi zinatutesa sana, dhambi zinatuletea maumivu, dhambi zinatuletea kujihukumu, dhambi inakufanya unakuwa kwenye kifungo. Kwa hiyo katika hija hii ni sehemu pia ya kutubu dhambi kweli kweli, na unapofanya basi majuto yale, unaona ni jinsi gani kweli unajiunganisha tena na Mwenyezi Mungu. Ndio.
Sanjari na hilo, nimeona nimefuatilia ratiba yenu inaonyesha kuna sehemu ambako mna matembezi hapa na pale.
Ndio.
Nirudi kwako Orest, hili lina faida gani kwa kijana Mkatoliki ambaye anashiriki hija hii?
Ukiangalia binadamu tuna maisha ambayo yamegawanyika katika nyanja tofauti, sio kiimani tu. Tuna maisha mengine ambayo tunatakiwa kuendelea kiuchumi, kijamii na nyanja nyingine za maisha.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kama waratibu na sisi kama waandaaji wa hizi hija tuliona kuna umuhimu wa kuweka baadhi ya maeneo tuyatembelee kwa ajili ya kukua sisi kama vijana na wahujaji wengine kwenye hizo nyanja nyingine za maisha. Pamoja na kwamba tutakuwa tuna ratiba za kiliturujia na sala na nini, lakini kuna maeneo ambayo tumeyaweka kwamba ni lazima tuyapitie kwa ajili ya ustawi wa maisha yetu mengine. Eneo la kwanza ni Kigali mjini, tutaenda kwa wenyeji wetu, ubalozi wa Tanzania nchini Rwanda pale Kigali mjini, kwa tutakutana na wenyeji na wenyewe tukifika pale tutapata nafasi ya kujifunza baadhi ya utamaduni, miiko, utaratibu, sheria, kanuni za namna ya kuishi kwenye nchi za watu. Baada ya hapo pia tutakwenda kufanya matendo ya huruma kama sehemu yetu ya imani inavyotuagiza kwamba Kujitolea kwa ajili ya wahitaji ni sehemu pia ya ibada. Kwa hiyo tutaenda kufanya ibada kwa kutoa mahitaji kwa kituo cha watoto yatima kinaitwa Mother Teresa Kigali mjini. Kwa ninawakaribisha wahujaji wote ambao tumepanga kushiriki hija hii kwa kiasi fulani tujinyime kusudi tuweke akiba fulani au tukaone namna ya kuwawezesha hao wahitaji. Ni watoto ambao ni kuanzia mwaka mmoja nafikiri na chini ya mwaka mmoja mpaka miaka 17. Kwa chochote utakachojaliwa na Mwenyezi Mungu basi twende nacho tukawape. Kwa tukimaliza hapo tutakuwa na kwenda kutembelea hiyo sehemu ya mauaji ya kimbari kinaitwa Kigali Genocide Memorial nafikiri.
Ndio.
Tutapita hapo, tutapata historia na kuona baadhi ya makaburi ya wenzetu ambao walitangulia mbele za haki kwa namna historia inavyosema. Kwa baada ya hapo tutaanza tena safari sasa ya kuelekea huko Kibeho ambako ndio target yetu. Hapo Kibeho tutakuwa tuna tiba nyingi, lakini nyingi zitakuwa zinahusu masuala ya kiliturujia, kiimani, kusali, na haitakuwa kusali masaa 24 kwa siku zote ambazo tutakuwepo pale, bado tutakuwa tuna activities nyingine sasa kama vijana. Kwa hiyo kwa Kibeho nafikiri baba unaweza ukajazia jazia mambo ya kiliturujia, ni vitu gani ambavyo tunaweza tukavifanya pale kama kanisa na kama wahujaji.
Ndio. Na katika hija hii kwa kweli upekee huu unaonekana katika vitu ambavyo amesema mwenzangu hapa katika kuratibu hili jambo kwamba tutatembelea sehemu mbalimbali katika safari yetu. Tutakuwa tuendi tu kwa sababu tunaamini ya kwamba Mwenyezi Mungu aliumba ulimwengu na akasema ni vyema. Kwa hiyo vijana wanapotembea inakuwa pia ni sehemu ya wao kuona ni nini kinachoendelea. Kwa hiyo tutakapofika pale Kigali pia wataweza kuona uzuri wa Kigali vile vile, ili na wao wajifunze, Na ndio maana tunawapeleka ubalozini, na ndio maana tunawapeleka kwa mfano Rwanda Genocide Memorial, ili angalau pia wafike pale waone ni jinsi gani mwanadamu akiipoteza amani madhara yake ni yapi. Kwa sababu pale wataona ni jinsi gani kweli binadamu alikuwa mnyama namna gani mpaka kumuondoa mwanadamu mwenzake. Kwa hiyo huu ndio upekee, ili kijana ajifunze kwamba ni vizuri kuitunza amani. Kwa mfano taifa letu la Tanzania sasa hivi mababa maaskofu wametualika sisi sote tufanye sala ya kuombea nchi yetu amani, kuiombea haki, kuombea uhuru. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia vijana watajifunza kuona pale ni jinsi gani unapokosa amani utaona ni jinsi gani mauaji mengi yanafanyika. Lakini pia watajifunza pia jinsi gani ya kuthamini uhai. Uhai ni kitu cha muhimu sana, na ndio maana unakuta vijana wengi wataenda pale hata kwenye swala zima la utoaji mimba kwa mfano, kutokuwaheshimu watoto, labda madhara yanayotokea kwa watoto. Kwa hiyo nafikiri yeyote atakaye shiriki hija hii atajifunza vitu vingi sana, vitu vingi sana. Na hapa pia katika hiyo kufanya matendo ya upendo, matendo ya huruma yanatufanya ni jinsi gani tunatakiwa kujifunza sisi kama vijana kuwa wakarimu. Kuwa wakarimu, nisijiangalie mimi tu, kwa sababu kama Mungu mwenyewe aliupenda ulimwengu akamtuma mwanawe pekee, basi na sisi vijana tushiriki katika kufanya ulimwengu sehemu iliyo bora.
Sawa sawa.
Kwa hiyo huo ndio upekee ambao kwa kweli tunaenda kuupata na vijana watafaidi mambo mengi sana.
Inawezekana kuna mzazi ana kijana wake nyumbani anakusikiliza ama kutazama kwa wakati huu. Kitu gani ambacho unaweza kumwambia kwa habari ya hija hii ambayo mnaiandaa?
Mimi ninachomwambia tu kiukweli ni kwamba aje aone, kama Yesu mwenyewe alivyomwambia Petro, kama njoo na uone, na ukija utapata faida kubwa sana. Kwa mzazi ambaye atatusikiliza siku ya leo na anatusikiliza, inabidi basi kama kuna fursa hiyo na ana nafasi hiyo ya kumwezesha kijana wake kuweza kuja kushiriki hija hii, hajachelewa, muda bado anao, aje ili aweze kufaidi hizo fursa za kiimani.
Kwa taswira ama mtazamo huo, vipi kwa upande wa hii hija hii mnalizingatia hili kwamba kijana anapaswa kupita katika mazingira yote yaliyo ya kijamii, yanayohusu jamii ama dunia, na kile yanayohusu upande wa Mwenyezi Mungu?
Tunalizingatia, na ndio maana pia umeona ni jinsi gani tumeweka vituo mbalimbali. Hija hii haimlengi tu kijana anayetoka Jimbo Kuu la Dar es Salaam, inamlenga kijana ambaye yuko nchini Tanzania kwa namna yake, kwa fursa yake, anayetoka mazingira ya aina yoyote, lakini anayeikiri imani, imani takatifu, imani Katoliki ambayo itamfanya yeye kama yeye asimame kuwa askari hodari wa Kristo. Na ndio maana basi kama hujaenda Roma, kama hujaenda Ureno kwa mama yetu, Kama hujaenda Ufaransa wa Lady of Lourdes, kama hujaenda sehemu yoyote za ambazo tumezizoea kutembelea sana, basi kwa nini ushindwe kwenda Kibeho? Kwa nini ushindwe kwenda pale Rwanda? Basi tembelea angalau nchi ya jirani. Sisi kama Watanzania vijana tunaalikwa tuweze kuwashiriki hija hii.
Asante. Bado turudi kwa Orest, pengine utukumbushe utaratibu wa namna ya kushiriki, vituo mtakapopita, kipia kama kuna namna ya mawasiliano ya pengine kijana anatamani kushiriki, ashiriki kwa mtindo gani?
Okay, nashukuru kwa nafasi nyingine ndugu mtangazaji. Tunaendelea pale pale na kuna kauli moja huwa anapenda sana kuitumia kwamba kushukuru ni kuomba tena. Ikumbukwe kwamba Kibeho tulikuwa 2023.
Ndio.
Kwa tulienda tulikuwa na mahitaji yetu tukamuomba Mungu kupitia kwa maombezi ya Mama Maria, na mimi nisiwe muongo, mimi mwenyewe ninakiri na ninatoa ushuhuda kwamba katika sehemu ya maombi ambayo nilimuomba Mwenyezi Mungu 80% kwa kweli amenishushia baraka.
Ndio.
Kwa hiyo na kila sababu ya kurudi tena kwenda kusema mama asante, na niwakaribishe vijana wenzangu kwamba jamani, haya yanayozungumzwa, haya ambayo watu wanayahubiri ni sahihi. Twendeni kwa Mama Maria tukamuombe na kumshukuru. Sasa kwa vijana ambao labda ni mara yao ya kwanza au wahujaji wengine ambao ndo mara yao ya kwanza wanatamani kushiriki, hela wanayo au wanao namna ya kupata hela kwa ajili ya ushiriki, lakini hawajui waanzie wapi au wawasiliane na nani. Sasa ninaomba nianze kwanza kutaja namba za simu za mawasiliano ambao pengine baada hata ya kipindi hiki tukaanza kupokea hizo simu. Simu ni 0769938662. Hii ni ya Baba Valerian ambaye huwa mara nyingi tunaambatana naye.
Ndio.
Lakini tunaye mratibu mkuu ni 0719722212. Hii ni namba ya mratibu mkuu. Halafu napenda nitoe kama kuchip in au kuweka neno la nyongeza kwamba kuna wazazi ambao wana watoto wao wanatamani kushiriki hizi hija, lakini huwa wanapata wasiwasi labda kwamba vijana wanaoenda ni wa namna gani, sijui mimi mtoto wangu nimemlea hivi atakutana na vijana. Kwanza sisi hija yetu bwana ni moja kati ya waandaaji ambao Mungu ametubariki, huwa tunaambatana na watawa wengi.
Ndio.
Last time tulikuwa tunaenda Kibeho, tulikuwa na mababa watano.
Tano.
Kwa hiyo unaweza ukapata picha kwamba tunakuwa tuko vizuri kwa kiasi gani, kuanzia tu ustaarabu wa namna tunavyosafiri, ustaarabu wa namna tunavyoishi, ustaarabu wa kufuata utaratibu wa kanisa. Kwa hiyo ni mtoe wasiwasi mzazi ambaye una mtoto unatamani ashiriki, lakini unapata wasiwasi kwamba mtoto wako anaweza akawa au akarudi amekengeuka au kutokana na namna vijana ambao watakutana nao. Kwa hiyo na mwaka huu pia tuna listi ya mababa ambao tumeambatana nao, kuna mafrateli, kuna watawa wengine tutakuwa nao. Kwa hiyo nikutoe wasiwasi na kijana mwenzangu ambao anatamani kushiriki, mimi nilikuwa natamani na nilimuomba sana Mwenyezi Mungu anitafutie mtawa rafiki, yani wa kusema huyu ni rafiki yangu. Nilikuwa natamani, na baada ya kurudi hija nimepata rafiki yangu, ni baba na ni rafiki yangu. Kwa hiyo ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na wewe kijana ambao uko nyumbani, karibu, huwezi jua wewe fungu lako litatokea upande gani. Unaweza ukaenda Kibeho ukarudi, yote tunayaomba Mwenyezi Mungu akakubariki.
Kwa kumalizia, tukumbushe tena namba za simu ili kusudi pengine kama yule ambaye hakunakili vyema apate kuzinakili na pengine kuwatafuta.
Asante kwa namba za simu kama nilivyokuwa nimezitaja, naomba nizirudie tena kwa wale ambao bahati mbaya hawakuzinakili vizuri. Tuna namba ya Baba Valerian Kway ni 0769 93 8662, na tuna namba ya mratibu mkuu ni 0719 72 22 12.
Sawa. Baba, kwa kumaliza neno lako moja tu litakuwa kuwa limebeba kila kitu. Karibu.
Kanisa linatualika sisi sote tuwe mahujaji wa matumaini mwaka huu 2025. Na ninatamani mahujaji wote wale watakaouiwa na watakaoshiriki hija hii wawe mabalozi wazuri wa matumaini. Na katika shirika letu ya Mtakatifu Don Bosco linawaalika sana vijana kwamba nipe roho mengineyo chukua. Na katika hili Don Bosco mwenyewe anatualika, ukitaka kuwa mtakatifu unahitaji kufanya mambo makubwa sana: imba, cheza, ruka, fanya yale yote unayofanya, lakini usimchukize Mungu kwa kutenda dhambi. Na hii ni fursa pekee ambayo kijana anaweza kwenda kuipata. Kama ametenda dhambi, basi anaenda kuongea na Mwenyezi Mungu.
Kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria, mama wa Kibeho, ninaamini kabisa kijana huyu mahitaji yake, matamanio yake yataweza kutimizwa kwa Mwenyezi Mungu.
Mimi huwa ninatembea na kauli moja ambayo of course huwa inanipa nguvu. Inaaminika kwamba vijana tuna mambo mengi, lakini kwenye hayo mambo mengi tujitahidi na mambo ya Mungu yawepo. Na moja ya mambo ya Mungu ni kushiriki matukio kama haya, matukio ya hija.
Asanteni sana, nashukuru.
Asante sana ndugu mtangazaji. Asante. Shukrani sana.
Asante sana baba.
Na mtazamaji, ndivyo ambavyo ninahitimisha kipindi kwa siku hii ya leo, na nilikuwa katika viwanja vya Don Bosco Upanga wanakopatikana Wasalesiani wa Don Bosco, ni mapadre ambao wana dhamana ya kuwalea na kuangalia vijana katika makuzi yao na harakati zao mbalimbali ambazo vijana wako nazo. Ndugu Orest ametuambia vijana na mambo mengi, lakini katika yote tuhakikishe basi na ya Mungu yakiwemo. Mimi ni kushukuru sana kwa kuwa nasi na nikutakie tu utazamaji mzuri wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Tumaini Television. Mpaka wakati mwingine, muda mwingine kama wa siku ya leo. Bye bye kwa wakati huu.